Habari mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama upo katika mahusiano na pia kama upo katika ndoa, basi ni vizuri zaidi kuweza kusikiliza haya mafunzo ili yaweze kusaidia. Lakini kama unahitaji kupata ushauri pamoja na video za style za mapenzi, utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp, kuna namba ambayo inapita hapa chini. Leo nimeweza kusogezea jinsi ya kukanda mwili wa mwanamke kwa kutumia uboo. Kuna namna ya kuweza kutumia uboo wako wewe mwanaume uweze kumkanda mwanamke ili mwanamke aweze kusisimka zaidi na wewe pia mwanaume uweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kama nilivyoweza kuelezea kwa video ya kwanza jinsi ya kutumia kuma mwanamke ili uweze kumfanya masaji mwanaume kwa mwili mzima, basi na hii utatumia uboo wako wewe mwanaume uweze kukanda mwanamke kwa mwili mzima ili aweze kusisimka zaidi na pia aweze kukojoa kwa jinsi ambavyo utakuwa unamkanda. Jambo la kwanza, hakikisha unaenda kuoga, na pia ni vema zaidi kuwa na asali. Ni vema zaidi kuwa na asali. Ukishamaliza kuoga utampaka asali mke wako mwili mzima, na kisha baada ya kumpaka asali mwili mzima utaanza kuburuza uboo wako katika mapaja ya mwanamke huku unamnyonya denda vizuri zaidi. Hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na pia utaona uteute kwenye kuma yake. Alafu pia utaendelea kuburuza uboo katika miguu yake, katika mapaja yake taratibu taratibu, huku mikono mingine ikiendelea kupapasa matiti na kunyonya matiti. Utaona mtoto wa watu au utaona mke wako analia staili ya kifo cha utaona mtoto wako analia kama mtoto mdogo kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba jinsi unavyokuwa unaburuza uboo na jinsi ambavyo utakuwa unafanya masaji katika mwili wa mwanamke, utaona mwanamke analia kama mtoto kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba jinsi unavyokuwa unaburuza uboo au jinsi ambavyo utakuwa unampapasa mwanamke kwa kutumia uboo wako, utamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na pia aweze kupata raha zaidi. Na kisha utapitisha uboo kwenye kuma ya mwanamke taratibu taratibu, sio kama unaingiza, hapana, unakuwa unafanya masaji kwenye kuma yake taratibu taratibu kwa kutumia uboo wako taratibu. Utaona mtoto wa watu anahema kwa pupa, anahema huko anatamani uboo uweze kuingia, lakini usiingize kwa sababu mtakuwa mmekubaliana kufanya masaji. Utaona mtoto wa watu macho yanamtoka, utaona mtoto wa watu analembua, utaona mtoto wa watu analia sauti ya kuku, utaona mtoto wa watu anatoa miemko au miemo ya kutamani uboo uweze kumuingia, lakini usiingize. Endelea sana kukanda katika mwili wake au kumfanyia masaji katika mwili wake. Utaona wazi wazi mtoto wa watu amelegea, anatamani uboo uweze kumuingia, lakini endelea kukanda mwanamke, endelea kumkanda, endelea kumpapasa, endelea kufanya masaji vizuri kwa kutumia uboo wako. Utaona wazi kwamba mtoto wa watu anahema kwa pupa, anahema kwa raha zaidi, anahema kwa mahaba moto moto. Kwa hiyo jinsi ambavyo utakuwa unafanya hivyo utamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia hakikisha unatumia uboo wako kufanyia masaji kwenye uti wa mgongo. Utaona mtoto wa watu anahema zaidi kuliko kawaida. Kwa hiyo jinsi utavyokuwa unapitisha uboo kwenye uti wa mgongo, utaona anakatika mauno, utaona anashindwa hata kuhema kwa sababu ya mahaba moto moto au kutokana na hamu ambayo itaweza kuzidi au raha ambayo itaweza kuzidi, na hali hiyo itamfanya mwanamke ashindwe kuhimili ile raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo jinsi ambavyo atakuwa anapata tabu ya kuwema, atakuwa anapata muhao wa kutamani uboo uweze kumuingia. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu ambayo nimeweza kupatia ili uweze kuifanya, ili uweze kumfanyia masaji mke wako na mke wako aweze kusisimka zaidi na kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna haja au kuna umuhimu zaidi wa kufanya au kufanya masaji kwa kutumia uboo wako wewe mwanaume, ili mwanamke aweze kufika kileleni na pia iwe njia mojawapo ya kukuona wewe ni fundi wa mapenzi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo utatakiwa kuifuata ili uweze kumnogesha mwenza wako na mwenza wako aweze kusisimka zaidi na pia kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivi ili uweze kumfanya mumeo au mkeo aweze kupata raha zaidi, sio kila siku unachomeka uboo, hapana.
Kuna siku unamfanyia masaji mwanamke kwa kutumia UBOO wako, lakini hakikisha una asali ambayo itamfanya mwanamke aweze kuganda na pia aweze kupata raha zaidi. Hakikisha unanicheki kwa namba ya WhatsApp ambayo inapita hapo chini, na pia kama unahitaji kupata video za stori za mapenzi utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp ili uweze kupata. Asante.